Waje.
Oga.
Basikia na haraka kidogo, tunajua. Hebu niandikia namba yako. Kuna issue nataka nikwambie baadaye. Changamka kidogo, tunajua tena.
Oh. Hiyo hapo.
Sio Dubai.
Hamna tigo brother.
Oh, au sio?
Eh.
Poa poa basi.
Poa basi.
Haya. Ya nini? Yaani ile siku ile namba nikajua kweli ya bajaji, lakini baadaye kupiga nikaamini kweli sio ya bajaji. Mwanangu nini? Fresh sana. Sikiliza kwanza. Unajua mimi kuna issue nimekuita hapa. Unajua juzi kati nimekuona hapo ulikuwa na mwana mmoja hivyo umetanguzana naye. Hivi yule jamaa unamfahamu vizuri?
Mshikaji yupi?
Ah, juzi kati hapo mpaka ukanipa ile namba. Sahau ndugu.
Ah, tayari nishakumbuka.
Unamkumbuka eh? Eh, unamfahamu vizuri yule. Alafu naona simuelewi elewi. Hivi imekuwaje kwanza?
Na ndo kama ninavyokuambia kwa simfahamu vizuri, lakini huo uchache ambao namfahamu alivyoniambia kwa ana matatizo. Eh, ameniambia ana matatizo ambayo amemkuta, matatizo hayo kuhusiana na mwanamke wake. Alikuwa na mwanamke wake amemtia shoti hasara, si yani wameachana baada ya kugombana, mwanamke akachukua kila kitu ndani. Umeona? Mwisho wa siku ndugu yangu sasa hivi ndo kama vile. Eh, hivyo.
Oh.
Yes.
Unajua mimi nimekutafuta kwa kitu kimoja.
Yeah.
Yule ndugu mimi anaona kama snitch fulani. Yaani kuna mambo ambayo yanatokea pale. Unajua mimi yule ni jirani yangu. Unanielewa? Yule mimi jirani yangu tunaishi mtaani bwana. Sasa katikati hapo kuna mambo yametokea tokea, mimi nayaonaona, ila nikimfuata nitaka kumueleza aniona sijui kama vipi. Mimi nikasema juzi nilipokuona akasema ah, afadhali labda hapo ndo itakuwa mahali sahihi pa kufikisha nini ujumbe wangu. Issue ni nini? Kuna mazingira yametokea, alikuwa na mwanamke wake kama ulivyosema, ila kuna kitu yule mwanamke wake kuna siku nimemkuta pale, kuna vitu anavifukia pale. Kwa siku ya kwanza tukio linaanza kwanza, naona mwanamke anabeba kila kitu anaondoka. Sema ya mambo tena yamekuwa haya. Sema kumenoga huko, au sio? Baada ya siku mbili tatu namuona mwanamke amerudi, anafukua fukua chini. Sasa bahati nzuri mimi nilikuwa wapi? Niko mahali watu ile kutoka tu ngoma hiyo. Naona kabisa ngoma inafukiwa pale, nikasema hey, mambo kwa sanuka yamekuwa mambo kweli. Au sio?
Sahihi.
Sasa bwana nikamfuata nimweleze, lakini jamaa kanitolea nje, nikasema sasa nitafanyeje? Aniona kama mimi sinichi yani wala nini, si unajua kama ndio tunajua tu mjini hapa tunaishi kama umbea umbea fulani hivi, au sio? Na ukitaka kuishi vizuri huwa umbea umbea fulani hivi, mradi nini mambo yanaenda, au sivyo? Ndio hivyo mwanangu, au vipi? Mule mule. Sasa unaona, baada ya kumfuata akatolea nje, nikaona sio sababu, kwa kuwa juzi nimemwona nikasema ya, hapa hapa. Unaona? Akasema kufikishia wewe, najua ujumbe utakuwa umefika.
Kuhusu hilo hajanielezea, ila Dume amenielezea kuhusu yao kutoa vitanda ndani na masuala mengine kuhusu jilizi kufikia hapo chini hajaniambia, na sidhani naweza kusema kwamba ni ukweli au labda ni uongo, kwa sababu wewe ndio ambaye umeona, siwezi nikabisha, ila yeye kama yeye matatizo yake ndo hayo hivyo basi.
Ndio, niambie mpenzi wangu. I miss you. Ah, usijali mpenzi wangu. Mimi na wewe tena.
Nani? Ah. Sasa kukusumbua yule. Au sijamuoa wala nini? Afu kwa kuzidi nini kwa unafikiri? Nani? Ah, hakuna, hawezi kuwa hivyo. Hamna, jiamini bwana mpenzi wangu. Hata shepu yenyewe hana, nani? Hakuna ambacho anafanana na wewe. Kila kitu umemzidi. Kama kaweza kumsaliti bwana wake, eh? Atashindwa kunisaliti mimi? Kwa mimi sio kumtegemea. Okay, basi sawa, haina shida. Bila saa 4 hapo nadhani nitakuwa nishafika, tutaonana mpenzi wangu, au sijali. Nakupenda pia. Okay. Poa.
Hongera.
Ah. Abi. Abi.
Alafu mbali na hapo sasa, katika tembea tembea zangu bwana, ile chanja mbuga naingia kona hivi, nakuta yule demu wake bwana yuko na mshikaji, wakumbatiana kabisa, wamekaa kimahaba mahaba. Unajua nilichokifanya mimi? Mwanangu, sikutaka kukosea, simu si zipo, nikapiga kipicha, picha hii hapa, hii ndugu yangu, picha ipo, umeona hii hapa, umeona hapa, umeona ushahidi tosha kabisa huu, angalia huu mwenyewe.
Huyu
Ndio yeye, ndiye
Una uhakika ni huyu?
ndio yeye.
Sawa basi ndugu yangu. Haina shida.
Sasa unajua nini? Ili mambo yasiwe mengi, mimi nakutumia hii picha. Hii picha mimi nakutumia kama ushahidi. Wewe uko naye wewe Bennett sasa hivi. Nakutumia wewe kama ushahidi, au sivyo?
Sawa sawa ndugu.
Umenielewa vizuri lakini yeye nakutumia wewe kama ushahidi vile, akizingua unamuonesha kabisa.
Nimekuelewa.
Atajua tu ngoma kwamba mwanangu alikuwa nini ni mkweli. Nilimwona kama snitch kumbe sio snitch, au sivyo?
Basi sawa, haina shida.
Poa, ngoja nikutumie hapa faster. Nikutumie kwa WhatsApp au sivyo?
Bwana, namba yangu WhatsApp si unayo?
Ehe, chapu tu kabla hujafika mbali ngoma imetua kwenye nini, kwenye namba yako chapwa, au sio? Poa poa.
Okay, utanitumia WhatsApp.
Poa poa. Kiongozi. Kiongozi. Oh, kiongozi vipi?
Ah, oh, vipi ndugu yangu, mbona unashuana baba nani baba, shida ya nini? Njia kubwa hii unaweza ukapita. Wewe mbona unapenda kufuatilia maisha yangu sana?
Taratibu basi ndugu, hawendi hivyo. Mbona uniona kama snitch? Mimi sio snitch ndugu yangu.
Babu wewe snitch tu kwangu, wewe snitch tu.
Ndugu, haiko hivyo. Asikiliza. Isiwa ugomvi wala nini. Mimi nilichokutafuta kwa ajili ya jambo moja. Hivyo unajua juzi kati hapo shemeji anakuja pale amefukia kitu pale. Kafukia hirizi pale mlangoni kwako.
Wewe. Lizi.
Ukweli ndo huo. Wewe unaniona mimi snitch.
Lini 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 lini?
Wewe unaniona mimi snitch. Hirizi kabisa kafukia pale mlangoni majuzi kati hapo.
Twende.
Ile siku nataka kukuambia wewe kao unazingua.
Ah, twende nipeleke ndugu yangu.
Ah, twende. Hapa. Hapa hapa hapa.
Wewe una uhakika ni hapa?
Hapa hapa chimba mzee baba, chimba hapa, unashindana nini? Hapo hapa ndiyo chimba.
Hapa. Elizi.
Mimi sinakwambia.
Oya. Yaani ufikiri masiara mimi kiasi hicho. Oya, hiyo Elizi iko wapi hapa?
Ilikuwepo.
Oya, iko wapi, iko wapi ndugu yangu?
Umeona bwana?
Oya. Mazoea, si ndio? Oya.
Nakwambia ilikuwepo hapo.
Watu wengine vipi babu? Ndio maana mrefuki kazi ufupi umbea umewazidi tu. Oya, usiende kufuatilia maisha yangu. Kaa mbali na maisha yangu.
Wakati ilikuwepo hapo.
Ah, nionyeshe. Nikwambia nionyeshe unaweza hapa. Umenichafua mikono, sina hata maji ya kuoga. Oya, wewe mzee wewe.
Nakupa maji.
Wewe, umeona hiyo heli hapo?
Hii imetofautia baina ya chumba chako na chumba changu. Hiyo mwanzo na mwisho kuvuka. Nakwambia. Tafuta na ubaya. Unataka kwenda chooni zunguka kule. Mlango sio wako tena.
Napita hapa hapa.
Utachokufanya hautakuja kusahau katika maisha yako. Niangalie hivyo hivyo.
Poa tu bwana. Na nitapita.